Ni nini imebadilika? Wakati ODM wameingia serikali sasa wanataka kutoa hadi Wetangula. Ni nini Wetangula amefanya? Hiyo ndio swali nauliza watu wa ODM.
It's a joker.
Ni nini Wetangula amefanya?
It's a joke.
Unajua shida yenye iko hapa Kenya
Power belonging people bwana.
Bana, tuache ujamaa ongee bwana.
ni shida moja ya kwamba lazima ujue ni nini unatafuta. Mtu anakuuliza swali ya ujinga, bado unataka kuzura Raila simama, simama kwenda wewe, aende simama kwa bedroom yake. Kama anataka kusimama. Kama Ruto anataka kusimama, sienda kusimama kwa bedroom yake. Bwana, wakati imefika wao watatuua. Wacha ile maandamano wanatupeleka, sisi tutajipeleka wenyewe. Watuue. Na Wakenya, hiyo jinga ya jamii moja kutoka mahali wao wanataka wakiingia serikali wanataka kuenda 24 years. Watu wao wanajua kubadilisha katiba. Jaribuni.
Hello? Hey.
Jaribuni.
No.
Jaribuni kama hebu jaribuni.
Hey.
My friend, Ruto kama rais wa Kenya is a liar. All time Ruto is a liar. Mheshimiwa Rais alianza na ujanja mingi. Huu ndio rais 2022, 2021. Ruto anatuambia, "Oh, unajua mimi ni mtoto wa maskini. Nilianza kufuga kuku, nikatoka kwa kuku nikafuga ng'ombe. Kutoka kwa ng'ombe sasa mimi ni mkulima ya maziwa. Kutoka hapo kidogo kidogo hadi Ruto sasa amenunua chopa tano na kuku. Kwani yeye ndiye anauza kuku mayai aina gani?
East and Central Africa.
Yeye ndiye anauza mayai kiasi gani ambayo anaweza nunua chopa tatu?
Huko ni gold. East and Central Africa.
Wakenya wenzangu, leo hii ukienda hospitali, tangu Ruto achaguliwe kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, tangu akule kiapo hakuna dawa hospitali.
That is true.
Nataka niwatume, msilalamike.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Mama Lucy yuko hapa karibu, haitaki hata kupata pikipiki wala baskeli wala mkokoteni.
Enda mwenyewe.
Unatembea kwa mguu yako. Kesho rauka, enda Mama Lucy, uangalie vile vijana wa mama na watoto wanatabika katika public hospital.
Hakuna dawa.
Then mtu anakuja kutuambia mambo ya PR ya 7 year. Mheshimiwa Ruto, anza kufunga virago ya kuenda kufunga kuku yako Sugoi.
Anunue naye.
My friend, anza kufunga virago kuenda kufunga kuku Sugoi.
Anunue naye. Hivyo mtu wa Suna Migori.
Hatuwezi kubali Mheshimiwa Rais William Ruto akuje kutupanga. My friend, hatukuwe na Raila Amolo Odinga baba.
Wewe
Hatukuwe na engineer Raila Amolo Odinga. My friend, Mheshimiwa Rais, saa 12 mtakuwa mnaenda Raila na Brian kienda kwenda akienda elekea Bondo, wewe unaingia Sugoi.
Junet ni mama yako.
Bondo direct. Bondo.
My friend, imefika wakati ya vijana.
Tumechoka. Hey, tumechoka.
Mimi nauliza swali rahisi.
Waende Bondo.
Watu wengi, hata mimi mwenyewe ninaheshimu Mheshimiwa Raila, ninamheshimu Raila kabisa.
Tumechoka.
Lakini swali moja nauliza Mheshimiwa Raila Odinga. Saa hii IEBC watu badala wa focus na IEBC, wana focus kupata kiti ya speaker. Saa hii Ugunja constituency hatuna mbunge. Badala wa focus kutengeneza IEBC, wana focus kupata kiti ya speaker. Watu ya Ugunja wanapata kazi, wanapata mbunge wapi? Kuna mbunge alikufa karibu mwaka moja na nusu. Kuna MCS walikufa karibu mwaka moja na nusu. Hatuna tume ya IEBC, tume ya uchaguzi, kwa sababu wanahofia ya kwamba wakiweka tume ya IEBC tutaondoa wabunge wao. Hiyo ndio wanahofia.
Simama Suna utoe Junet.
Hiyo tu ndio wanahofia.
Wewe.
Junet.
Hakuna mtu anaweza toa Junet bwana.
Mahali
Unatoa Junet kama nani?
imefika, lazima tuseme mambo bayana jinsi ilivyo.
Wewe uko Sigoi.
Hatutakubali kupangwa kwa sababu misingi ya ukabila. Na nataka kukwambia Mheshimiwa Rais Ruto, William Samoei Arap Ruto, daktari rais, nataka nikusawiri, usinilipe, sitaki hata ndururu yako, ya kwamba Raila na wewe tutawaosha saa 12.
2027 ndugu ya Yesu.
Saa 12. ODM iliisha kitambo tamu, ladha iliisha kitamu, iliisha kitamu ndugu yangu.
Na maji chafu hapa.
Ona Nura na slap.
Badala hao watu waende wapigane. ODM inasema kwa sijui Orange Democracy Movement. My friend, hakuna democracy kwa ODM.
2027 ngumu, watatuua tu.
ODM ni watu wa kutafuta tumbo zao.
Watuue.
Junet.
Watuue.
Wako kwa parliament saa hii, badala wapiganie miradi ya maendeleo, wanapigania na nyadhifa.
Nuru amegeuka.
Wetangula aliletea William Ruto kura 200 million.
Wewe.
Saa hii anatolewa kwa sababu gani?
It's a joke.
Maslahi yao binafsi. Namalizia nikisema hivi, mambo ya OD 200,000,
Ah, wacha mchezo. Ah, Nuru bwana, acha mchezo.
200 million bwana.
mambo ya ODM
Wewe ni gay.
hatutakubali mambo kudanganywa,
Proceed.
200 million.
mambo kutwalagaiwa. Leo hii public hospital zote haina dawa mahali popote. Cha pili, mambo ya kuajiri walimu. Nimesikia leo madam fulani, wacha niite mjinga, madam fulani ambaye amesimamia TSC, Nancy, sijui anaitwa Nancy nani,
Nancy Barasa.
Nancy Macharia ambaye amesimamia mambo ya education. Tunataka kuambia kwa nikimalizia Mr. Speaker. Nancy Macharia, Wakati imefika, Wakenya sio wajinga jinsi unafikiria na serikali lenu.
Si chungwa.
Wakati unakuja kutuambia kwamba tuko na upungufu ya walimu, wewe kazi gani unafanya TSC? Na walimu, tuko na walimu wengi ambao wamegraduate, wamegraduate. Wakati wengine wamegraduate almost 7 years, 10 years. Na hakuna nafasi ya kuajiri walimu. Then wanatuambia kwamba sasa badala waajiri walimu wanatuambia kwamba tuko na upungufu wa walimu.
Mwalimu wa CRE.
Namaliza nikisema hivi, Junet, wacha kutumia Ali Hassan Joho baya kuiba 400 acres kule Nyatike constituency kwa mambo ya kuchimba madini.
Junet must go.
Junet amekuwa mhalifu mkubwa akitumia jina ya Ali Hassan Joho kwa sababu ya mambo madini.
Mwambie.
Junet, tumekujua. Shamba ambao unataka kunyakua kule huko, niko na evidence my friend.
Uko na evidence?
Wewe Okanga, tulia, wewe unatoka Western.
Ile shamba unataka kuiba, wachana nayo.
Taenda kotini wewe.
Wewe ni mtu wa Western.
Wachana nayo. Wachana nayo kabisa Junet.
Wacha malize.
Wewe umekuwa muizi ya shamba kule.
Mwambie.
Hatutakubali mambo ya uizi ya shamba kule Nyatike constituency. Wachana, rudisha shamba yetu Junet Mohamed.
Tutagombana na wewe.
Ona, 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 Ken, cheki, oh, cheki. Oya, kiasi tu. Ona Omosh. Wacha watu waongee kwa mada kwanza bwana.
Joe analeta ndizi. Sasa uliongea dakika 20.
Endelea.
Tuliongea hapa dakika
Dakika
Bwana na bado anataka
20.
20.
Omosh uongee malize.
Kwanza mimi nimeongea dakika 3.
Niko na Joe kesho.
Sawa.
Eh, kesho bwana.
Haya.
Eh,
Kwa hoteli gani?
Asante, asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka niongee mambo ya time ya nini ya president kuongeza limit, term limit.
ongea kitu ya maana. Time. Oh, term limit. Niko na hapa, niko
Mimi nataka niongee kwa time
term limit.
limit.
Eh, nitakusaidia.
Nataka tafadhali niongee kwa term limit yenye Ruto anang'ang'ana kujiongeza Kenya.
Limit. Kuleta.
Mimi nasema Kenya. Saa zingine mnaweza nioko mseme oh, huyo ndiye anataka kuwa MCA, but ile point natoa huwezi toa kwa maisha yenu yote, huwezi toa.
Okanga uko sawa.
Mimi nataka niambie Wakenya, mimi kama kijana mdogo na mimi ni Mkenya,
Wewe ni mzee.
mimi kama Gen Z,
Na hiyo ndevu yote hiyo wewe ni Gen Z.
Mr. Speaker,
Miaka ukirudi nyuma bwana.
mimi na bibi Apostle Ng'ang'a tuko age mate moja.
Eh.
So
Ati Okanga na bibi ya Ng'ang'a ni age mate.
30 30.
Eh. Wewe ni age set.
So mimi nataka niambie Wakenya kwa mambo ya president, wajukuni mama yako ushago.
Wewe.
Maana mtu ananiuliza swali ya ujinga kama hiyo. Mr. Speaker, lazima tukue watu ambao tunajielewa na tukue watu ambao tuko serious. Inji mahali inaelekea sio mzuri, sio inji inazama na itazama mkiona hivi, mkipiga siasa ya ukabila, ati mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mjaluo, mimi sijui Wajaluo tumepewa viti kubwa, sijui Waluo wamepewa nini, sijui Wakikuyu wanafukuzwa kwa serikali. Hiyo kitu mahali tunaelekea haitusaidii, haitusaidii hata kidogo sisi kama Wakenya. Saa hivi venye mjukuu amesema, ukienda Kenyatta Hospital, ukienda Mama Lucy, watu wanawake wanakufa wakizaa, wanaume wanakufa hakuna dawa, watoto wanakufa hakuna dawa. Sisi tuko hapa Jacaranda kusupport wazee wamepewa kazi, wazee wamepewa kazi.
Ako menopause. Ako menopause.
Mtu ako menopause hawezi zaa, amepewa kazi.
Sijasema.
Wewe ndio unapiga kinanda, unapiga.
Ndio umesema sijasema.
Mr. Speaker, nataka niambie Wakenya, saa hii wabunge wamekataa ku address issues ya job kwa vijana. Kwa vijana hawana kazi, hii hawawezi, lakini time limit ya president utaona wamejaa bunge.
Kweli. Wanatuua this time round Okanga.
Raundi hii hiyo mswada ikipita kwa bunge, raundi hii nyinyi wa bunge mfanye kazi kwa hizo ofisi za Nairobi.
Kabisa.
Ama watu uwe.
Wasirudi.
Mimi nitaenda naambia Nabulindo, don't try kupitisha hiyo ujinga.
Babu usiende. Usiende. Babu we.
Peter Oscar Nabulindo, wewe ndio mbunge wangu na nakuheshimu, usijaribu kuongeza term limit ya president. Don't try.
At home.
Hapa Jacaranda tuko na mapresident. Sio lazima Ruto atuongoze na sio lazima Raila atuongoze.
Hapo.
It's not the must.
It's not a
Kama Mungu amekataa, amekataa. When God say no, it's no.
Hey.
Sio lazima hawa viongozi tunapigana kila wakati. Jamaa ameuliza hapa swali simple. Tunakula ODM.
Au tukuli?
Atukule.
Mimi mtoto wangu alikuwa Kenyatta. ODM ndiyo ilinisaidia.
Hapo Nuru sasa.
Kama sio Kindiki kunisaidia, si mtoto sasa angekuwa anaozea Kenyatta. ODM watu hawana pesa.
Hapo. Wako nayo.
Hawana pesa.
Wako nayo.
Ati tukiongea ukweli ati tunarukaruka.
Bas.
Tukose kuongea ukweli ati tunarukaruka.
Songa pa mneng'ano. Hiyo ndio siasa. Hiyo ndio siasa.
Sisi hatuwezi kubali kuinamia watu wale hawezi kutusaidia.
Yeah. Hiyo ndio siasa.
Hatuwezi lamba mkundu zao.
Hiyo ni ujinga. Ati tulambe mkundi ya ODM.
Waende. Hatuwezi.
Ati kila saa ODM, kila saa ODM, kila saa ODM.
Nuru, hiyo ndio siasa.
Hadi manyoya.
ODM mnalipia nani nyumba?
Mjukuu, mjukuu.
Hakuna.
Mjukuu, kuja usikie siasa sasa.
Mwisho. Mwisho, Mr. Speaker.
Hiyo ndio siasa tunataka.
Nataka niambie Ruto.
Tell him.
Nataka niambie Ruto.
Siasa ni tamu, siasa ni tamu.
Tell him.
Kama kazi imekushinda, enda nyumbani.
Ishamshinda.
Mimi nimeshangaa.
Eh.
Juzi wageni wametembelea Ruto State House.
Lakini
Wakamuuliza wageni kutoka nje.
kesho utakuwa utaona Nuru anakuja.
Wakauliza Ruto, impeachment ya Gachagua.
Kama unatusi Ruto ODM, lakini hawa
Unajua? Ruto anasema ati hajui. Unataka kuniambia impeachment ya Gachagua Ruto hajui?
anajua kwani anaota.
Ruto hajui.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Wacha Nuru aongee bwana. Ni
Nuru, ongea, ongea.
Nuru sema bwana.
Nataka niambie Kenya mzima, kama wabunge
Huyu mmoja huyu.
raundi hii, watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya tunaenda maandamano ya kuzimisha magari. Hatuendi kazi. Gari unazimisha, unarudi kwako. Kama unafanya kwa kampuni, usiende kwa kampuni.
Yes.
Na mimi nataka niambie watu wa ODM, msing'ang'anie mambo ya spika na wananchi wanakufa njaa.
Waambie. Hapo hapo Nuru.
Kweli.
Hii serikali tangu ODM ilikuwa nje, ilikuwa serikali hata afadhali ilikuwa inafanya kazi.
Hapo.
Exactly.
Pesa ilikuwa inaonekana. Mbadi ameingia ndani, ati pia yeye amebeba makende kubwa kwa longi, anaenda mkopa pesa nje.
We. Piga makofi Songa, piga makofi.
Kumbavu wewe. Unaenda kukopa nani pesa ya kulipa?
Wacha aongee Jonte, wacha aongee.
Nani atalipa hiyo pesa?
Wacha aongee tu Jonte.
Nani atalipa hiyo pesa? Mbadi.
Kwanza nataka kuongea John.
Mbadi ni nani atalipa hiyo pesa unaenda kukopa?
Hapo, hapo.
Nani ataenda kulipa? Sisi kama Wakenya, enough is enough.
Yes.
Enough is enough.
Nuru hapo sasa.
Kweli.
Wakenya tusimame imara na tusiangalie mambo ya ukabila. Enough is enough.
It's enough.
Enough is enough. Tuko hapa mpaka kesho.
And somebody gonna say amen. Amen.
Enough is enough. Kama mbaya ikuwe mbaya.
Mm.
Na sisi kama Wakenya, tumefika mwisho. Tumeinamiwa watu mpaka imefika mwisho. Tumesema kuinamia mtu haina maana.
Yes.
Haina maana. Kama noma, noma.
Noma.
Kama mbaya,
Mbaya. Hatutaki mambo ya ODM.
mkitaka kutuua ati
Watu
Watu
UDA na ODM imeshikana kuangamiza Wakenya.
uwe.
My friend, chuma yenu iko motoni.
watuwe. Hapo.
Chuma yenu tumeweka kwa jiko na imeshawaka moto na kaa hivi.
Heri tukue na Punda Party, si ODM.
Saini alloy.
Mimi nasema hivi kama kijana,
Ni molten.
Yes.
nasikia umbwa ingine inabweka huko nje ati inapinga Raila.
Anabweka wapi?
Inabweka, ile ni umbwa inabweka nje.
Anabweka kwa njaa.
Mimi ile kitu najua kwa maisha yangu, Raila Odinga alizaliwa venye mimi nilizaliwa.
Yes.
Ukweli.
Piga makofi Songa.
Raila Odinga anapumua venye mimi napumua.
Ni hapo.
Anapupu venye napupu. Anakojoa venye nakojoa.
Risasi ni moja.
Exhaust ni moja.
Nuru amekasirika leo bwana.
Hakuna mambo ya kufanya vitu mbaya alafu tunakuja kubembelezana na mtu.
Nuru amekasirika.
Ati juu ni Raila is
Hakuna, hakuna.
Enough is enough.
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 Wapi mjukuu asikie siasa hii bwana?
Yeah.
Gen Z wakati walitokea walikuwa na nia, wameungana, Ruto aende nyumbani.
Yes. Eh.
Lakini kwa sababu ya Raila Odinga akaingia, akakata Gen Z.
Akasaliti Bogi.
Eh.
Akasaliti Bogi.
Raundi hii baba, usipoongea kwa term limit ya president, usipoongea ati umekusanya wabunge wako wa ODM, umekusanya wakanyanyasa Gachagua.
Asikuye 27. Asituambie kitu.
Ndio hiyo unakusanya uweke time limit ya president.
Wanyanyasa Wakenya.
My friend, Wakenya si wajinga.
Wanyanyasa Wakenya.
Hapo hapo Nuru sasa hapo.
Wakenya si wajinga.
Hapo.
Tuko imara na tutashikana, na hata nikienda watanikumbuka.
Tuko mara kama
Yes,
Okanga
nyongo ya
yes,
alisema.
mtoto mdogo.
yes.
Thank you very much.
Hapo Nuru. Hiyo ndio siasa tunataka si. Hiyo ndio siasa tunataka Nuru.
Hebu kidogo.
But kesho usirudi tena eti ODM ni mzuri.
Oe, usiku wa manane amepata msiba, naelekea kule nyumbani kuzika shosho yangu.
Nuru unajua akishapewa kitu kidogo atarudi ODM ni mzuri. Hata haya, si tuko na wewe hapa.
Chukueni hii ni ya nani?
Utaona.